Al Ahly ameshafuzu hatua ya robo fainali, lakini Yanga pia tumeshafuzu kwenye robo fainali. Kinachogombaniwa ni ufalme wa kundi. Nani atakuwa mfalme wa kundi? Hicho ndo kitu ambacho tunakwenda kukipambania Egypt. Nafikiri Yanga tuna nafasi nzuri zaidi ya kwenda kuongoza kundi kwa sababu tuliwahi kufanya vizuri baadhi ya michezo pale Egypt, lakini hatukufanikiwa. Sasa huu unaona ndo muda wetu mzuri wa Yanga kwenda kulipa kisasi kwa Al Ahly pale nyumbani kwake na sisi kwenda kuongoza kundi moja kwa moja. Hatuna wasiwasi kubwa, hatuna pressure kubwa kwa sababu tayari tumequalify na tunachokitaka sisi ni ufalme. Kama tukiukosa ufalme huo tutakuwa tumeukosa, ina maana hatutahuzunika. Ni kwamba atakuwa ameongoza Al Ahly na sisi tutakuwa tunashika nafasi ya pili. Kwa hiyo kama tukishika nafasi ya pili, bado ukiangalia aina ya timu ambazo zimefuzu, ukiangalia aina ya timu ambazo zimeongoza makundi yao, bado tutakuwa na nafasi kubwa kwa sababu aina ya timu zile ni timu kama mbili tu ambazo labda zitakuwa zina uzani sawa na sisi, lakini zingine ni timu za kawaida kabisa kwetu Yanga. Kwa hiyo hatuna kitu ambacho tunakihofia zaidi, ila tunatamani tuongoze kundi ili kuna watu tukutane nao huku.
Sawa, hiyo pressure mnasema hamna kwa sababu tayari imesha fika robo finali, kitu ambacho mlikuwa mnakihitaji zaidi. Kwa hiyo wachezaji leo watajitanua, watajiachia uwanjani. Kwenye interview Engineer Hersi Said, rais wa klabu yenu, alisema mara baada ya kuhojiwa, yeye ameipa Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns kufika finali, hajawaweka Young Africans. Maana yake halisi ni ipi?
Maana halisi ni kwamba engineer amewatega, ule ni mtego, kwa sababu watu wengi sana sasa hivi Afrika wanaifikiria Yanga kama ni timu ambayo inaweza ikafika fainali. Ukiangalia kwa muonekano wa timu, namna wanavyocheza, mwalimu, benchi la ufundi, performance kubwa ya Yanga inaonekana ni kubwa sana Afrika. Sasa mizani yao hawailinganishi na timu za kawaida. Yanga wanaweka kwenye mizani ya Al Ahly, wanaweka kwenye mizani ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wameiweka kwa juu zaidi. Engineer Hersi ni mtu mwenye akili sana, ni msomi, anajua nini cha kufanya kwa mashabiki wake, lakini anajua nini cha kufanya kuwaandaa mashabiki ili wasiwe na matumaini makubwa, lakini timu inaweza kufanya kitu kikubwa. Si unanielewa? Ni kwamba engineer hataki mashabiki na wanachama wa Yanga wawe na matumaini makubwa na timu.
Ndio.
Lakini timu ina uwezo wa kufanya mambo makubwa ikafika mpaka fainali. Hawezi akasimama pale engineer akasema fainali tutafika Yanga labda na Al Ahly, fainali tutafika Yanga na Mamelodi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaweza ukaharibu nyuma ulikotoka, umetoka vizuri alafu ukaja kuharibu hapo tu, watu wakaja kukubana, mbona ulisema utafika fainali na timu haijafika fainali? Tokea mwanzo Engineer Hersi ni mtu ambaye anasema kwamba Yanga ni timu ambayo ilikuwa na malengo ya kwenda group stage CAF Champions League msimu huu, lakini Yanga hiyo hiyo ambayo malengo yake ilikuwa ni kufika group stage, leo hii tunazungumza Yanga iko hatua ya robo finali. Kwa hiyo engineer ameamua kusema hivyo ili kuwapunguzia pressure mashabiki na wanachama, lakini pia na wadau wa soka wa Tanzania, lakini watu ambao sisi tunauelewa, tunajua kabisa kwamba kwa performance tulionao Yanga Afrika tunastahili kabisa kwenda finali ya CAF Champions League kwa sababu yeah.
Sawa, performance mlionayo ni nzuri, wachezaji mlionao wanao uwezo, lakini jaribu kuangalia Ahly utagundua kwa level ya investment ambayo wanayo ni kubwa, wamewacha mbali sana, sio tu ninyi, vilabu karibia vyote, lakini kwa sasa ndo utaona Mamelodi wale pale nao pia wanasajili watu bilioni 5, bilioni 6, lakini Ahly bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4, kawaida sana. Sisi bado hujafika hata kwenye bilioni 1, lakini Young Africans mpaka sasa imekuwa tishio. Unadhani kwamba namna ambavyo wanaenda kuingia wachezaji wanajua kabisa wanaenda kushindana na watu wenye level kubwa kabisa, heavyweight kwa swala zima la investment, kuna pressure yoyote ambayo mnaenda kuipata pengine?
Hapana. Kwanza nasema hapana kwa sababu pesa, usajili wa gari, usajili wa gharama kubwa hauchezi mpira, kwa sababu unaweza nikakupa mfano mmoja. PSG iliweza kusajili mastaa wote wakubwa duniani ikawa nao, lakini haikufanikiwa kuchukua kombe la UEFA. Kwa hiyo timu ambazo zinakwenda kuchukua ni zile zenye usajili wa kati. Hii ni mipango ya namna gani umeandaa timu yako, timu yako inachezaje, spirit ya wachezaji ile ikoje, yani wachezaji wako umewaandaa vipi? Sisi timu yetu inacheza kitimu, Lakini katika kitimu kuna baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini tuna wachezaji wenye uchu, wenye tamaa na mafanikio. Hicho ndio kitu ambacho kinatusaidia. Wachezaji wana quality ya juu, lakini wana uchu wa mafanikio, bado hawajafanikiwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanya wachezaji wetu waweze kujituma mara tatu zaidi ya uwezo wao. Al Ahly wana wachezaji wakubwa wenye majina makubwa, lakini mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye CAF Champions League, timu ambayo iloscore magoli mengi zaidi ni Yanga, tumeweza kufunga magoli 9.
Yeah.
Kwa hiyo Ahly wanajua kabisa kwamba Yanga ni timu ya namna gani, na sisi tunajua Ahly ni timu ya namna gani. Tulicheza mchezo wa kwanza tukasuluhu, tukasale 1-1 dhidi ya Al Ahly Benjamin Mkapa. Nafikiri ni kwa sababu ya ile pressure ya kupoteza mchezo away dhidi ya CR Belouizdad magoli 3-0.
CR, yeah.
Ile siku tulikuwa tujajiandaa, tulikuwa tumetoka kwenye timu za taifa. Baadhi ya wachezaji walikuja wameumia kutoka timu za taifa, baadhi ya wachezaji walikuwa hawajafanya mazoezi na timu walikuwa wametoka kwenye timu za taifa. Kwa hiyo hawakuwa na performance nzuri, tukapoteza mchezo. Baada ya pale Mwalimu Gamondi hakuja kufunguka sana dhidi ya Al Ahly kwa sababu hakuna hatari kubwa kama kupoteza mechi mbili mfululizo kwenye hatua ya makundi za kwanza. Tulilinda, tukaweza kushambulia kwa kushtukiza, tukapata alama moja ambayo sisi ilitusaidia mpaka leo hii tunasema tumefuzu kwa sababu ya ile alama moja ambayo tulipata kwa Al Ahly. Kwa hiyo leo ni siku ya kulipa kisasi. Waliwahi kututoa kwa penati, lakini wamewahi kutufunga kwa dakika za nyongeza 2-1. Kwa hiyo tunasema Al Ahly leo ni siku yao mbaya sana. Wananchi tujiandae kisaikolojia kwamba tunakwenda kupokea ushindi mkubwa sana. Tunacheza, tunashinda, alafu kesho ni siku ya msiba mkubwa ambao tunao ya mzee wetu Mwinyi. Kwa hiyo kesho baada ya ushindi wa leo tutasherehekea kidogo. Kesho ni siku ya msiba Tanzania.
Kabisa kabisa. Bana, umeongea vizuri lakini kwa uchache sana. Ziko kauli nyingi sana ambazo zinatembea kwamba ninyi Young Africans mmeamshwa usingizini na Simba, na haya mafanikio ambayo sasa hivi mnaenda kuyapata na robo finali mliofika ni mara baada ya kubustiwa na Mohamed Dewji Mo, tajiri wa Simba, kwamba yeye aliwafungulia njia, ninyi naye mkaona kumbe inawezekana. Unabeba hiyo kauli na kuondoka nayo?
Hapana, mimi siwezi kusema, siwezi kuamini moja kwa moja kwamba Yanga ameamshwa usingizini na Simba. Malengo sisi ndo unakumbuka 2016 kipindi cha Manji, Yanga tulikuwa tunaitwa timu gani? Timu ya kimataifa. Sisi tulikuwa tunaitwa wa kimataifa.
Yes.
Umeona eh? Sisi tulikuwa timu ya kwanza kuitwa wa kimataifa, japokuwa hatukufanikiwa kwa kiwango hicho kwa sababu ya kipindi kile mazingira yalivyokuwa, wachezaji wa kigeni walikuwa wachache kabisa kwenye kikosi, kutokana na utaratibu wa nchi ya kwenye upande wa michezo tulikuwa tunaweza kusajili wachezaji wa kigeni watano tu. Kumbuka unasajili wachezaji watano, hapo kuna magolikipa, hapo kuna majeruhi, hapo kuna wachezaji ambao hawajaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo unakuta matatizo yanakuwa mengi zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia sana wachezaji wa ndani. Sasa hivi kipindi anakuja Mohamed Dewji Simba ameamua kuweka pesa, iliongezwa idadi ikafika wachezaji 8 wa kigeni. Kwa hiyo walivyoongezwa wachezaji 8 alafu wao wakawa na pesa, walipata nguvu ya kupambana na wale wachezaji wa kigeni, wakasaidiana na Watanzania wakawa wanafanya vizuri. Hajakaa sawa, tukaongeza wachezaji wakawa 10 wa kigeni. Kwa hiyo hata kama ni sisi tungekuwa na pesa kipindi kile tulivyokuwa na pesa 2016, kama tungepata nafasi ya kusajili wachezaji 8 au 9, 10 wa kigeni, nafikiri tungefanya vizuri zaidi kipindi hicho. Hatukuweza kufanya hivyo kwa sababu wachezaji wa kigeni walikuwa wachache na masharti yalikuwa magumu. Simba anapokuja Mo kuweka hela walikuwa na masharti rahisi, na wachezaji wakawa 10 wa kigeni wakaweza kufanya vizuri. Ndipo akaja GSM 2020. Kama mnakumbuka 2020 tu hela imewekwa, lakini leo tunavyozungumza ni 2024. Yanga tuko hatua ya robo finali, na tupo Yanga tupo kwa ajili ya kumuonesha Simba kwamba Simba hawana mawazo ya kufikiri kwenda mbele. Ni timu ambayo imeishia pale. Ni mwaka robo, kila mwaka robo, timu kila mwaka inacheza robo finali. Leo hii hata ingekuwa Yanga isingeweza kutoka mbele ya mashabiki ya watu wakajisifia kucheza robo miaka mitano pasipo kwenda hatua ya nusu finali. Huko ni kufeli na ni udhaifu mkubwa. Sasa GSM hataki unyonge, Yanga hawataki unyonge, hawataki historia mbovu za kucheza miaka mitano robo finali pasipo kwenda Hatua ya nusu fainali na fainali. Yanga msimu uliopita imetoka final CAF Confederation Cup. Watu walisema mashindano ni madogo, lakini yale mashindano na kukatalia sio madogo kabisa, ni mashindano magumu. Yanga hii ile ambayo ilikwenda final, sasa hivi tuko hatua ya robo fainali, na kuhakikishia Yanga itakwenda fainali msimu huu, na ndo lengo kubwa la GSM na ndo lengo kubwa la rais wetu Engineer Hersi kuipeleka timu hatua ya fainali, kuonesha ukubwa mbele ya Simba kwamba robo moja inaweza kukupeleka fainali, sio robo tano unahangaika robo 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 robo, kila mwaka unaishia robo. Ina maana mawazo ya kujiongeza huna, pia plani na mipango huna, unacheza ili mradi unacheza. Robo sio mafanikio. Yanga tunakataa, sio mafanikio kabisa. Mafanikio ni fainali na kuchukua ubingwa wa mashindano.
Hiyo spirit ya mashabiki ambayo mnayo kwamba ninyi mnataka nusu fainali na fainali ni spirit ambayo kila shabiki wa Yanga ukimfuata ukimuuliza anakuambia wao wanachotaka ndio hicho. Lakini kuingia hatua makundi iliwachukua miaka 25 takriban tangu huko nyuma lakini miaka 25 inapita vup, jamaa mjawahi kupata, lakini awamu hii chini ya Gamondi mnafika. Hii spirit inasababishwa na wachezaji wanavyojituma ama ni kocha pia ambaye mnaye Miguel Gamondi, kwa sababu ameingia na amewavusha katika makundi, amepeleka robo, lakini wakati huo Nabi alifikisha fainali.
Kiukweli hii inasababishwa na vitu vingi sana, kwa sababu kwanza kwa uchache ni kwamba Nabi ametupa mwanga mkubwa.
Vichache tu nataka wape watu ramani ya vita.
GSM, Engineer Hersi, Nabi wametupa mwanga mkubwa sana pamoja na wachezaji wetu kwamba inawezekana. Kumbe sisi tuko tunadhani haya makombe labda ni ya watu wengine, kwa sababu tumeona kwamba tunaweza kama Tanzania, tumewaonyesha Watanzania kama kufika fainali inawezekana, pia kuchukua ubingwa wa Afrika inawezekana. Kwa hiyo kama inawezekana tulifika fainali, Yanga tuna sababu gani ya kuishia hatua ya makundi? Yanga tuna sababu gani ya kushindwa kuingia group stage CAF Champions League? Na ugumu wa Champions League ni kwamba kama utakuwa unashindwa kuingia hatua za makundi, ina maana wale majiant utakuwa unapewa wewe katika mtoano. Kila mwaka utakuwa unapewa wale majiant kwa sababu wewe hauwezi kuingia huku. Lakini kama ukifaulu kuwapiga wakubwa, ukaweza kupambana na timu kubwa za Afrika, ina maana kwenye kufuzu hatua za makundi unakuwa unapewa zile timu ambazo ni hali ya chini, si unanielewa? Kwa hiyo Yanga tumeshapita kwenye huo mtego wa kupewa timu ngumu. Sasa hivi tutakuwa tunapewa timu ambazo ni chini yetu, na sisi tutakuwa na advantage kubwa ya kuanzia away tutakuja kumalizia home, kwa sababu tumeshafanya makubwa. Mashabiki, spirit yetu ni ile fainali, kwamba hatuwezi kukubali kuishia hatua ya robo fainali wakati sisi timu yetu ina uwezo, tunajua ina uwezo wa kufika fainali. Ndio maana hata kwenye uchaguzi wa makocha tumekwenda kuchukua kocha mkubwa ambaye amefundisha vilabu vikubwa hapa barani Afrika, ikiwemo Mamelodi Sundowns, ikiwemo Wydad Casablanca, huyu hawa walimu yule Musa na huyo Gamondi wote wamepita katika vilabu vikubwa, wanajua namna ya kupambana na hizi timu kubwa.